Na katika changamoto zote mkurugenzi ambazo zipo kwenye jiji la Dodoma, basi mtaa huu wa Miganga upewe kipaumbele namba 1, ambao mkuu wa mkoa amekuja, mkurugenzi wa jiji amekuja, viongozi wa TARURA wamekuja. Na tunaanzia na kutatua changamoto iliyopo mbele yetu hapa. Daraja hili linaitwa daraja la Zambi. Angalia jina lake lilivyo, ni kwa sababu ya changamoto iliyopo. Mimi nimetumia barabara hii, ilikuwa inatoka Iringa mpaka Dodoma, ndio barabara iliyokuwa ya mkoa. 77 nikiwa form 1 Mazengo nilikuwa napita hapa. Sasa kama TARURA barabara iliyokuwa ya mkoa imetelekezwa kiasi hiki, tuna hatari. Kwa maelekezo yangu kwa TARURA, nadhani yupo mwakilishi, na umwambie Kilembe, tunajua kuna kujenga, kuweka karabati, hiyo inaweza ikachukua muda, lakini kazi ya kwanza, wasichana wananchi wa hapa wanasema hapo juu ukiwekwa mtaro utachukua maji yote kuyapeleka kwenye daraja pale chini, na kwa maana mkiweka mtaro mkazuia hapa, maji hawezi kuja huku, wananchi wataendelea kuvuka hapa wakati nyinyi mnaandaa karabati. Kwa kazi ya mtaro ya kuzuia maji yasiingie hapa na kubadilisha jina hili la daraja hili likawa sio daraja la Zambi, likawa daraja la amani, daraja la upendo, ifanyike ndani ya siku 5. Na hiyo ndio faida ya wananchi waliojitokeza kupanda miti kwenye mtaa wao ili waweze kupata muunganiko. Barabara hii ndiyo matokeo ya mitaa yote ya huku ndani, vitongoji vyote, bila kupita hapa, manake hawa waende kule ng'ambo. Lakini uchafu huu unaenda kwenye nyumba kule chini. Kwa hiyo hii inafifisha juhudi za mkurugenzi za kuuza viwanja. Mtu akiona kuna kiwanja kule chini kipo karibu na mtaro anakiacha, kinakosa thamani. Mwakilishi wa TARURA yuko wapi? Ukamfikishie Kilembe. Sikutaka kumpigia simu kwa sababu naamini ni mtu anayechapa kazi na anapewa sifa zote. Kwa hiyo mkipa ujumbe huu siku 5, leo Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano nakuja kukagua nione hapa panapitika. Pamefukiwa na mtaro pale umetobolewa mpaka kwenye daraja kule. Na tulikubaliana kwenye kikao chetu kile ambacho mkurugenzi alishiriki kwamba kila taasisi itambue maeneo yake yawe kwenye orodha. Angekuwepo nitaka kuuliza, je, hii iko kwenye orodha? Lazima utambue, huwezi ukatatua changamoto za wananchi bila kuzijua. Lazima kila mtaa TARURA wajue changamoto zao, TANESCO wajue changamoto za kila mtaa, DUWASA wajue changamoto za kila mtaa. Ndio mitaa 222 itastawi vizuri katika jiji letu la Dodoma. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo naomba hiyo tufanye. Lakini la pili, hawa wananchi wana changamoto za umeme kwa wanaosambaza. Kwa hiyo mwambie Mwakyoma, meneja wa TANESCO mkoa, Jumatatu apite hapa akutane na mwenyekiti, ampitishe kwenye maeneo yote ya viunga vya mtaa wa Miganga yenye changamoto za umeme na aweke umeme. La tatu, lako mkurugenzi, wana changamoto za ardhi. Mtu wa ardhi naye apite akae na vikao na hao wananchi wajue ni maeneo gani ambayo yanaweza yakatatuliwa. Ndio faida za kukutana pamoja. Na mkurugenzi kupitia idara yake, yule nani yule mkuu wa idara amesema taangalia namna ya kuwapa motisha hao wananchi ambao wanafanya kazi hapa kwenye shughuli zenu za nini za maendeleo. Na mimi kwenye mfuko wenu nitawachangia 500,000 kwa ajili ya kutunza hii miti ambayo tumeipanda leo kwenye mtaa huu wa Miganga. Nataka na wananchi wengine walione hili, wasikie, na mkurugenzi ataelekeza nguvu zote kwenye mtaa huu kwa sababu ni Wasamaria wema wanaoipenda Tanzania ya kesho na ya kesho kutwa. Dodoma oye! Hapo vipi? Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini la pili, nataka nikupongeze mkurugenzi. Mkakati wenu mnavyotoa ni mzuri sana. Mzuri, yani ukiusikia kwamba tayari wakuu wa idara wamekabidhiwa nani mitaa, na leo tumegawanyika, wako ambao wamekwenda Ipagala na wako waliokwenda UDOM, na mmesema kwamba shule zote mmeagiza zipande miti. Yaani ninachotaka mimi, hebu mjiridhishe kama kweli linatokea. It's a very good strategy. Ni vizuri mkatawanyika, hiyo Jumamosi moja hapo mnaenda kukagua kuona kama inatekelezwa. Kama kila shule watapanda miti na kama kila kijiji kwenye mtaa watapanda miti, hata kwa kujitokeza nusu yao, hata kwa kujitokeza robo, tutakuwa na miti mingi sana baada ya msimu wa mvua kuisha. Na la mwisho, tujiandae sasa tutakapokuwa tunapanda ama UDOM na tunapanda ule mji wa serikali, tutaalika viongozi wa juu wa ngazi za serikali watakuja. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi na mashimo yaangaliwe kwa wingi, Na tunaalika taasisi mbalimbali ili tuweze kufanya kazi vizuri. Vinginevyo niwaombe tuendelee. Nikushukuru sana mkurugenzi kwa kujali hili, niwashukuru sana viongozi kwa kujali hili. Mmeongeza maisha ya jiji letu kuendelea kupendeza, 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 na hivyo kuwa na sifa za makao makuu ya nchi na kuwa ni jiji la kimataifa kama majiji mengine. Tunataka Dodoma papendeze. Tunataka Dodoma kwa miundombinu anayoleta Mheshimiwa Rais hapa, anaojenga madaraja, anajenga barabara, anajenga stendi, amejenga mpaka Chinangali, anajenga airport. Sisi tumsaidie kwa kupamba huu mji. Yeye ametoa fedha nyingi, sisi tunashindwaje kupanda miti? Ili mtu akitoka anapotua kwenye uwanja wa Msalato pale, anapita kwenye barabara ambayo mpando wa miti. Anapotoka Iringa anapita kwenye barabara ambayo ina miti mikubwa mizuri pembeni. Anapokuwa kwenye anga hewani kule kwenye ndege, anaona jiji ambalo limekaa miti ya matunda yenye vivuli, yenye park. Kwa sababu barabara zote ametuletea Mheshimiwa Rais. Miradi ya maji ameleta Mheshimiwa Rais, fedha zipo zinafanya miradi mbalimbali. Kwenye umeme, hizi kazi zingine sisi ni zetu sisi wananchi za kumuunga rais kwenye juhudi hizi.
Je, ungependa kumzawadia umpendaye zawadi msimu huu wa sikukuu? Infinix Mobile, kwa kutambua thamani ya watumiaji na fansi wake wote, inakupatia nafasi ya kushinda simu mpya ya Infinix Note 8. Sasa jinsi ya kushiriki na kujiweka kwenye nafasi ya kushinda Infinix Note 8 katika msimu huu wa Christmas. Post video ukiwa unakimbia, yani ile kwa kasi zaidi na kwa ubunifu, alafu kisha tag Infinix Mobile TZ na marafiki zako ukitumia Christmas Chasing Note kama hashtag ya video yako, na kwa ile video kali na yenye ubunifu itapata nafasi ya kushinda simu mpya kutoka Infinix Mobile. Pia usisahau kutembelea maduka yetu yote ya Infinix na kujishindia zawadi kem kem ndani ya msimu huu wa Christmas.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Christmas Chasing Note. Let chase the note.